Karibuni, tunaanza mazoezi kwa ajili ya kujifunza kinanda. Lazima tujue wote kucheza kinanda, yani hata kama huna mwalimu popote pale ulipo, utaweza kujifunza kinanda ukinifuatilia kwa undani kabisa. Ili tuweze kwenda pamoja, subscribe channel yako ya Heavenly Music Production. Hapo utajifunza mambo mengi sana kuhusu muziki, kuhusu kinanda, mambo ya studio na kila kitu, na nyimbo pia tunarekodi. Kwa hiyo karibu sana, usikilize kwa umakini. Kabla ya kujifunza kinanda, kwanza inatakiwa ukijue kinanda chenyewe. Ukisha kijua kinanda ndio unaanza sasa kujifunza. Kukijua ni kuvijua hivi, kujua batani zake jinsi zilivyo, hivi vibonyezo jinsi vilivyo, vipoje na vimepangiliwa kwa staili gani, ili iwe rahisi kwako kujifunza. Sasa tukijifunza kinanda kwa kukiangalia, kuna vibonyezo vyeupe, alafu kuna vibonyezo vyeusi. Ngazi ya juu na ya chini zote ni sawa, kwa hiyo mtu mwingine usichanganyikiwe, ila nitatumia sana hii ya juu ili muone vizuri. Kwa hiyo kinanda kimejipangilia kwa hivi vyeupe, vimejipangilia kwa saba saba. Kila baada ya batani saba au vibonyezo saba vinajirudia tena vingine saba, yaani hivi. Umeona, 1 2 3 4 5 6 7 vinajirudia tena 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 vinajirudia hivyo hivyo. Na hivi vyeusi vimejipangiliaje? Vimejipangilia kwa viwili vyeusi, viwili vyeusi, vitatu vyeusi, viwili vyeusi, vitatu vyeusi, viwili vyeusi, vitatu vyeusi. Sasa je, inakuwaje kwaje ili uvijue vizuri? Kwa hiyo ni kusema kwamba kinanda kina major key, funguo kuu hizi 12. Kwa sababu gani? Hivi vyeupe vipo vingapi? 1 2 1 2 3 4 5 6 7. Na hivi vyeusi vipo vingapi? 1 2 3 4 5. Kwa hiyo jumla ni kusema kwamba kinanda kina funguo meja hizi, ukiacha zile nyingine za minor, flat nini, yani tukiongelea meja mpaka flat zake zimejiunga humu. Mambo ya nani minor bado nitawaelezea vizuri. Kwa hiyo katika hizi saba ukijumlisha na hizi ni 12. 12 ndio zinazojirudia rudia kila sehemu. Kwa hiyo hapa ni 12, vinarudia tena 12, vinarudia tena 12, vinarudia tena 12. Je, vinajirudia kwa hatua gani? Ni kila baada ya hatua 8 vinajirudia tena. Yaani mfano hii 1 2 3 4 5 6 7 8 vinaanza tena. 1 2 3 4 5 6 7 vinaanza tena. Ya 8 inajirudia inakuwa ni sawa na huyu. Yaani ukishika hivi. Nahisi mmenielewa. Hii inaitwa octave. Octave maana yake ni 8. Kwa hiyo vinajirudia kila baada ya saba, ile ya 8 inajirudia inakuwa ni sana. Kinachotofautiana ni ile nani, sauti inazidi kuwa kali. Yaani inatoka kwenye sauti bass inakuja kuwa sauti nyembamba nyororo. Ukienda pia hii button inayofuata hii labda ya D itakuwa hivyo hivyo. Ndio kusema kwamba kinanda hiki hapa kutokana na hiyo kina octave 8. Kina octave 4 yani. Ukihesabu hapo utapata mgawanyiko wa 7 7 4. 1 2 3 4. Kwa hiyo kina octave 4. Kila vinanda vinatofautiana, vingine vina 5 kama hivi vinanda vidogo hivi. Yeah. Hapo umeshanielewa kuhusu kinanda. Sasa hizi funguo zina majina yake, lazima pia uyajue. Tukianza na hizi saba kwanza, kwa sababu kote zimejirudia, inabidi tu ujue hizi saba. Kwenye hizi saba inayoanza ni kufundisha kwa kutumia hii C ya kati. Ni sawa tu na hii ila huku ni bass. Huyu ni C. Kwenye hivi vyeusi viwili nyuma yake kabisa ndio C anapopatikana. Ukitoka C inayofuata ni nini? D. Inayofuata ni E. Inayofuata ni nini? F. Inayofuata ni nini? G. Inayofuata ni nini? A. Inayofuata ni nini? B. Ukitoka B unaanza tena C. Kwa hiyo vitaendelea kujirudia rudia hivyo hivyo. Kwa hiyo ni C D E F G A B, C D E F G A B C. Hivyo hivyo kinanda ndio kilivyo mwanzo mwisho.
C D E F G A B C D E F G A B C D D E F G A B C D E F G A B C, ndio kilivyojirudia hivyo. Alafu kuna hivi vyeusi. Hivi vyeusi vinapata majina au thamani yake kutokana na hivi vyeupe. Kwa hapa tukiangalia, kwa sababu tunadili na hivi vitano, kwenye hivi saba, huyu hapa ni sauti, huyu amepandishwa, kwa hiyo amekuwa huyu si C, huyu ataitwa C kali au C sharp, C iliyopandishwa. Huyu ni D, huyu ataitwaje? D kali au D sharp, yani D iliyopandishwa. Huyu ataitwaje? Huyu si F, huyu ataitwa F kali au F sharp, inamaanisha F iliyopandishwa. Huyu ni G, huyu ataitwa G. G gani? Itaitwa G iliyopandishwa au ataitwa A iliyoshushwa. Huyu naye ataitwa A iliyopandishwa au B iliyoshushwa. Umeona? Kwa hiyo hivi vina majina mawili mawili. Inawezekana si vimekaa hapa katikati. Kwa hiyo huyu anawezekana akawa ni C aliyepandishwa au ni D aliyeshushwa. Akishushwa ndio anaitwa flat. Ikiwa imepandishwa inaitwa sharp. Umeona eh? Kwa hiyo unaweza kukuta wimbo umeandikwa kwenye C sharp, lakini wimbo huo huo ukija kupiga kwenye kinanda, ile ni nadharia tu. Kwenye kupiga kwenye kinanda ule C sharp na D flat ni funguo ile ile moja. Umeona eh? Ile kweli ni nadharia zaidi. Ndio hivyo. Kwa hiyo vyote vinakuwa vinapata majina kutegemea na hivi vyeupe. Hapo ni hatua ya kwanza kwenye kukijua kinanda. Hapo tumeshakielewa kinanda mwanzo mwisho. Sasa tunaanza na hatua nyingine muhimu sana inayofuata. Karibu sana, tuanze mazoezi. Mazoezi hayo tutaanza na ufunguo mkuu wa C major. Huu hapa. Usisahau kusubscribe channel yako ya Heavenly Music Production. Tuendelee na zoezi linalofuata.